Lakini kuna malalamiko dhidi ya kampeni ya Mama Komandoo kuwatoza shilingi 50,000. Wanatozwa wanawake wajawazito wanaochelewa kujiandikisha kliniki. Mnasema hapo hapo eh? Kwa hiyo mwanamama ukishachelewa unatozwa 50,000. Basi hii kampeni na kutoza 50,000 naifuta leo. Kwa hiyo Mama Komandoo aende shambani akalime mahindi. Aachane na tabia ya kutoza wakina mama. Ukishapata mimba tu unaanza kupata mateso ya kufikiria kulipa 50,000. Mimba kuiweka mwenyewe Mama Komandoo, yeye anataka hela. Vwawa oye! Vwawa oye! Kwa hiyo ninajua viongozi wa serikali mnanisikia, Wizara ya Afya mnanisikia, na mimi mpaka leo bado ni rais. Kampeni ya Mama Komandoo ni marufuku kuanzia leo. Wakina mama oye! Kwa hiyo wakina mama, bebeni mimba zenu tu vizuri, tuongeze idadi ya Watanzania, na ukishaongeza idadi maana yake mnaongeza uchumi wa nchi. Nchi zilizo na watoto wengi na watu wengi ndizo zenye uchumi mzuri. China wako mabilioni, wanaongoza sasa hivi katika uchumi. India wako kwenye uchumi mzuri. Na sisi Mama Komandoo, usiwacheleweshe watu kupata mimba. Lakini niwaombe wakina mama, mnapopata mimba nendeni tu kliniki, kwa sababu tumezijenga hizi kwa gharama kubwa kwa ajili ya kupunguza vifo vya wakina mama na watoto. Mnanisikia wakina mama? Muende tu kwa hiari. Na wakina mama mnanisikia? Majengo haya ya vituo vya afya, kituo cha afya kimoja kinagharimu milioni 500. Tunavitoa na kuvijenga kwa faida ya wakina mama, watoto, wazee na Watanzania wote. Na tulishasema watoto wadogo wadogo wanatibiwa bure, wazee wanatibiwa bure, na kuna magonjwa mengine yanayoshindikana serikali huwa inawagharimia. Kwa hiyo mama kadogo, mama nani? Mama Komandoo akashindwa akalegee huko huko alipo. Wananchi wa Vwawa na wananchi wa Songwe wameshafahamu faida ya kliniki, na ninajua mnaniahidi sasa mtakuwa mnaenda wenyewe tu kliniki. Hebu wanyoshe mikono wanaoniahidi haya yote. Na wangapi mtanipa kura jamani? Wangapi mtanipa kura? Hebu tushangilie, tupige miruzi vijana. Wakina mama, hebu mpige vigelegele.